Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bruno Kayenzi, Mr. Potelea Mbali, rafiki wa Yesu. Kwa neema ya Mungu leo nimepata nafasi ya kusema na wewe kitu ambacho wakati mwingine kimenisaidia kwenye maisha yangu na naamini na wewe kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako, kikakutoa mahali kwenda mahali pengine. Acha nikusomee mstari huu ambao mara nyingi umekuwa sababu ya ujumbe wangu ambao nataka kukupatia leo. Na kitabu kile cha Luka sura ile ya 5 na mstari ule wa 39, neno la Mungu linasema, wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Divai ya kale ambayo mimi nimetafakari kupitia mstari huu. Wakati huu Yesu alikuwa anaongea na watu ambao amewakuta wakiwa na dini, amewakuta wakiwa na tamaduni, amewakuta wakiwa na mila, amewakuta wakiwa na misimamo mbalimbali. Na habari njema ambazo anazileta yeye kwenye maisha yao zimefanyika habari mpya, na hawataki kuzipokea, wanataka kubaki na kile cha zamani. Yesu anasema mtu ambaye amekwisha kuionja divai ya kale. Divai ya kale kwangu inaweza kuwa dunia, divai ya kale kwangu inaweza kuwa zile tabia zangu za zamani, divai ya kale kwangu inaweza kuwa zile mila na tamaduni za ukoo wangu, divai ya kale kwangu inaweza kuwa ile dini yangu ya zamani ya baba na mama ambayo ndio ambayo nilianza kuamini. Divai ya kale inaweza kuwa ni mahali ambapo niliweka imani kwanza kabla ya kusikia habari mpya za Yesu. Hivyo sitaki kubadilisha. Divai ya kale inaweza kuwa ule mtazamo wako wa zamani, hautaki mtazamo mpya. Divai ya kale inaweza kuwa ile misimamo yako ya zamani, hautaki kupokea misimamo mpya. Hiyo inaweza kuwa kikwazo kwenye maisha yako ya kila siku. Maana habari njema inapokuja kwenye maisha yako, habari mpya inapokuja kwenye maisha yako, uwe na uhakika imebeba jambo jipya linalokuja kwenye maisha yako, kubadili kitu fulani, kuboresha kitu fulani, lakini kukutoa hatua kwenda hatua fulani. Unapoendelea kung'ang'ania msimamo wa zamani, tabia ya zamani, dini ya zamani, mawazo ya zamani, mtazamo wa zamani, msimamo wa zamani, unazuia kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali fulani. Maana inawezekana ulikuwa binti haujaolewa, unabaki na tabia zako za kuwa msichana kabla hujawa na familia, unataka ubaki nazo hizo hata unapokuwa kwenye familia. Ulikuwa kijana hujaoa, unataka kubaki na tabia zako zile zile za zamani kabla haujaoa. Naomba nikwambie, hii itazuia wewe kwenda hatua nyingine, itazuia wewe kustawi, itazuia wewe kuongezeka eneo fulani. Nikusihi tu, divai ya kale usiendelee kuing'ang'ania. Kubali kupokea divai mpya. Divai mpya ni mafundisho mapya. Divai mpya ni mawazo mapya. Divai mpya ni tabia mpya kutoka kwa watu wazuri. Divai mpya ni mawazo mapya kutoka kwa watu wazuri. Using'ang'anie biashara ya zamani, kubali kupokea biashara mpya. Using'ang'anie teknolojia ya zamani, kubali teknolojia mpya. Inaweza ikakupeleka hatua fulani, inaweza kupeleka viwango fulani, inaweza kukutengeneza kuwa mtu fulani. Niseme tu nikutakie wakati mwema na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Afanye jambo jipya kwako, iwe na siku nzuri na ya baraka. Mungu akubariki sana. Naitwa Bruno Kayenzi, Mr. Potelea Mbali, rafiki wa Yesu.